Asante Mungu wetu kwa sababu ni mwema na wa rehema. Wakati tunapokuwa tunakwenda katika neno hili, Roho Mtakatifu ukatusikizisha neno hili, hata watu wako tukapata kuziona baraka zile ambazo ulizikusudia siku hii ya leo, na iwe kwa utukufu wako, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Tutajifunza leo chini ya kichwa hiki, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Isaya sura ya 41 na mstari wa 10. Isaya sura ya 41 na mstari wa 10. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu na nitakusaidia, na nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Katika maandiko haya tunaweza kuona jinsi ambavyo Mungu anavyotuthibitishia sisi wanadamu tulio watu wake ambao ametuumba kwamba tusifadhaike, tusiogope, yeye yuko pamoja nasi, na tena atatutia nguvu, na tena atatusaidia. Ni neno ambalo Mungu analituma kwetu sisi tulio watu wake, akituhakikishia kwamba ni Mungu aliye pamoja nasi kwa ajili ya kutusaidia katika yote. Jambo ambalo tunatakiwa kujifunza na kulifahamu ni kwamba Mungu aliyetuumba anajua kwamba tutakutana na mambo mengi kama changamoto katika maisha yetu na katika hali halisia ya maisha ya mwanadamu. Mwanadamu atakutana na changamoto nyingi katika maisha yake. Ni jambo lililo wazi, na Mungu anataka sisi tulio watu wake aliyotuumba tumtegemee yeye, tumtumaini yeye, tujue kwamba yeye ndio kila kitu katika maisha yetu, na katika yale yaliyopungua utoshelevu wetu unatoka kwake Bwana. Yeye ndiye anayetupatia yote yanayopungua, yanayohitajika kibinadamu. Ndio anasema tusifadhaike, maana anajua tutapatwa na fadhaa. Tusiogope, maana anajua tutapatwa na hofu na woga katika mambo mbalimbali ambayo tutakabiliana nayo. Anasema atatutia nguvu, kwa sababu kuna wakati tutachoka, kuna wakati tutakuwa hatuna uwezo, hatuna nguvu. Na tena amesema atatusaidia. Maisha ya mwanadamu yanahitaji usaidizi wa namna fulani. Hakuna mtu ambaye anaweza kuishi mwenyewe akijitosheleza mwenyewe, kila kitu kikiwa ndani ya uwezo wake mwenyewe. Hakuna mwanadamu wa namna hiyo. Mwanadamu yeyote anahitaji usaidizi. Amen. Ndio maana tunaweza kuona hata wakati ule mwanzo kabisa Mungu alipomuumba Adamu, aliona jinsi ambavyo Adamu hawezi kuishi peke yake. Hawezi kuishi peke yake. Akasema nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye, kwa sababu aliona Mungu ya kuwa mwanadamu hawezi kuishi mwenyewe, hawezi kuwa peke yake, na anahitaji kuwa na mtu mwingine, na wakati mwingine sio mtu, anahitajika Mungu mwenyewe aweze kumsaidia mwanadamu aliyemuumba katika yale yanayomkabili. Hivyo tunaona Bwana akisema neno hilo kwamba atatusaidia. Na ukifuatilia katika neno hili au katika neno la Mungu, wakati mbalimbali mwanadamu alipokutana na changamoto mbalimbali, wakati mbalimbali mwanadamu alipokutana na matatizo mbalimbali, Mungu yeye mwenyewe alihusika katika kumsaidia mwanadamu, katika kumwokoa mwanadamu au katika kumtoa kwenye mateso mwanadamu, kama ilivyokuwa wakati wa wana wa Israeli walipokuwa katika mateso kule Misri, chini ya Farao. Ilibidi Mungu mwenyewe aingilie kati, maana ni tatizo ambalo lilidumu kwao kwa miaka mingi, kwa zaidi ya miaka 400 wana wa Israeli walikuwa chini ya mateso wakitumikishwa na Wamisri au Farao. Angalia kitabu kile cha Kutoka sura ya 3. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 6 mpaka mstari ule wa 8. Kitabu cha Kutoka sura ile Ya 3 mstari wa 6 mpaka mstari ule wa 8. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, anamwambia Musa hapo, na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri. Hebu sikia Mungu anasema. Ameona kwamba wana wa Israeli walikuwa wanapita katika changamoto, walikuwa wanapita katika mateso, katika mambo yaliyokuwa mabaya kwenye maisha yao. Mungu anasema, nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Hebu angalia jinsi ambavyo Mungu anajua kila kitu kuliko sisi tunavyodhani, kuliko wanadamu wanavyodhani. Mungu anajua habari za mtu mmoja mmoja, anajua mateso yanayompata mtu mmoja mmoja, anajua na tena anasikia kilio, anayajua mpaka maumivu ambayo mtu anayapitia katika maisha yake. Lakini tatizo tulilo nalo wanadamu, hatutaki kujua au hatutaki kukiri, au tuna matatizo katika ufahamu wetu kujua ya kuwa yuko Mungu aliyetuumba, na huyu Mungu ndiye ambaye anapaswa kuwa kimbilio letu. Huyu Mungu ndiye ambaye anatakiwa au anapaswa kuwa Mungu wetu. Mungu maana yake ni mwenye uwezo juu ya yote. Mwanadamu anatakiwa amkimbilie Mungu. Mwanadamu anatakiwa apate msaada kwa Mungu, na Mungu anafanya hivyo makusudi ili wanadamu wapate kujua ya kwamba yuko Mungu aliyewaumba, aliye juu ya yote. Huyu ndiyo kumkimbilia, msaada wetu unatoka kwake. Na pale ambapo yako mateso, kuna maumivu, kuna lolote lile, tujue yuko Mungu ambaye tunapaswa kumwendea ili atutoe katika yoyote, katika jina la Yesu. Wanadamu lazima tujue hilo. Kwa hiyo kwa makusudi kabisa Mungu anaweza kuachilia mateso. Kwa makusudi kabisa Mungu anaweza kuachilia maumivu ili mwanadamu afike mahali ajue ya kwamba hawezi kutoka katika jambo hilo, na aende kila mahali ambako angedhani kwamba atapata msaada, akwame, na akikwama anabakia Mungu peke yake, ili ijulikane kwamba yuko Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na tena yuko Mungu aliyeumba viumbe vyote vilivyoko juu ya uso wa dunia, na huyo ndio Mungu tunayepaswa kumwendea kwa ajili ya tatizo lolote lile lililo gumu la kutushinda. Yuko yeye ambaye hakuna gumu la kumshinda katika jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu anaachilia makusudi. Itajulikana vipi kwamba yuko Mungu? Tutajuaje kwamba yuko Mungu? Lazima yeye ajidhihirishe nyakati kama hizo, na mara nyingi Mungu anajidhihirisha nyakati za matatizo. Amen. Nyakati za matatizo ndio wakati ambao watu wanamkumbuka Mungu. Wakati wa matatizo ndipo watu wanapokumbuka kwamba yuko Mungu wa kumwendea, yuko Mungu wa kutusaidia. Nafikiri yuko Mungu. Jambo hilo huwa linakuja wakati wa matatizo, sio wakati wa amani, sio wakati wa mafanikio, sio wakati mwingine wowote ule. Lakini mtu anapopita katika mateso, mtu anapopita katika magonjwa, mtu anapopatwa na mabaya, huo ndio wakati ambao ufahamu unakuja ya kwamba nafikiri Mungu anaweza kunisaidia. Sasa ndio maana Mungu mwenyewe anaachilia haya yanatupata, na Mungu anajitambulisha kwamba yuko Mungu, yuko, maana mimi ni Mungu wako. Kila mtu anatakiwa ajue kwamba yuko aliye Mungu wake, aliyemuumba. Yuko Mungu wako, yuko aliye Mungu wangu. Amen. Wanadamu wote, yuko Mungu aliyetuumba, yuko Mungu aliyetuumba. Hata kama mtu atajiona na sifa za kipekee, ataona na mambo ya kipekee, lakini hayo yote si lolote. Yuko Mungu aliyeumba.
Ezekiel sura ile ya 34 mstari wa 31. Ezekiel 34 31. Na ninyi kondoo zangu, Mungu anatuita sisi kondoo zake. Na ninyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu ni wanadamu, na mimi ni Mungu wenu, asema Bwana Mungu. Ninyi ni kondoo zangu, kondoo za malisho yangu ni wanadamu, na mimi ni Mungu wenu. Lakini utaona watu wachache ambao wanakiri kwa imani na tena wanaliishi neno hili kwamba yeye ni kondoo, kondoo wa malisho yake Mungu, na tena sisi ni wanadamu, na yuko Mungu ambaye anakiri na anataka na sisi tukiri kwamba sisi ni watu wake kama yeye mwenyewe anavyosema. Na Mungu anarudia mara kadhaa akitaka wanadamu tulijue neno hili na tumtumaini yeye, tujue, tufahamu mahali kwa kukimbilia wakati wowote wa jambo lolote lililo gumu, hata kama wanadamu tumeshindwa, uliowategemea wameshindwa, labda watu wa karibu na wewe ni jamaa wameshindwa, au umeendea watu wengine kwa pesa, huenda hospitali wameshindwa. Wakishindwa hao wote, yuko Mungu wako aliyekuumba. Wakishindwa hao wote, yuko Mungu aliyekuumba. Come on. Na ukijua kwamba yuko Mungu aliyekuumba na ukawa na imani hiyo, ukamwendea Mungu aliyekuumba, ukakiri ya kwamba wewe ni kondoo wake, kondoo wa malisho yake, huyo Mungu anasema anayaona maumivu yako. Huyo Mungu anasema anayaona mateso yako. Huyo Mungu anasema atakusaidia katika jina la Yesu. Amen. Amen. Isaya sura ya 41 mstari wa 13. Isaya sura ya 41 na mstari wa 13. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Mimi Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Na Mungu akikusaidia lazima utasaidika katika jina la Yesu. Msaada wa Mungu hauwezi ukakwama hata wakati mmoja, maana yeye si mwanadamu. Mungu anapokusaidia maana yake ni kwamba anakutoa katika tatizo ulilo nalo, anakutoa mahali hapo, anakupeleka mahali pengine katika jina la Yesu. Amen. Ndio. Lakini sio hilo tu. Mungu kwa sababu haonekani kwa macho, yeye anasema ni roho, na wote mwabuduo yeye inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ni Mungu asionekana kwa macho na wanadamu, kwa sababu hatumjui Mungu, tunadhani ya kwamba Mungu yuko mbali sana na wanadamu. Tunatumia akili za kibinadamu. Tunaposikia habari za mbinguni, tunajua kwamba mbinguni ni mbali sana. Kumbe kufika mbinguni ni kufumba na kufumbua. Maana Biblia inasema mtu anapokuwa na kufa, anapokata roho, sekunde ile ile anakuwa ameshafika mbinguni, sio kesho. Maana ingalikuwa mbali, safari hiyo ingalichukua siku kadhaa, ingalichukua siku nyingi. Lakini unakumbuka yule mwivi msalabani alipomwambia Yesu, "Ee Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako." Alimwambiaje?
Hivi leo utakuwa pamoja nami. Hakumwambia kesho kutwa au mwezi ujao au wiki ijayo. Katika ulimwengu wa roho, mbinguni ni karibu sana. Kwa sababu gani? Mungu yuko karibu sana nasi kuliko tunavyodhani. Yeremia sura 23 na mstari wa 23. Yeremia 23:23. Yeremia 23 mstari wa 23. Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali. Mimi si Mungu aliye mbali. Yesu anasemaje? Wakusanyikapo watu wawili au watatu, mimi nipo wapi? Mimi nipo wapi? Yesu anakuwa katikati yetu. Sasa katikati yetu si hapa karibu? Si hapo karibu? Hapo ulipo Yesu yuko katikati ya wewe. Yesu yuko katikati yako hapo hapo. Hayuko mbali. Hayuko mbali. Lakini kwa akili za kibinadamu tunafikiri kwamba Mungu yuko mbali sana. Kwa sababu yuko mbali na mbinguni ni mbali, huenda tukiomba leo majibu yatakuja mwezi ujao. Maana majibu yasafirishwe kutoka mbinguni mpaka yafike kwetu kwa wanadamu tuliko. Huku itakuwa ni mbali sana. Majibu haya yatachukua siku nyingi sana. Sivyo ilivyo. Mungu yuko karibu sana na sisi. Amen. Na huyo anatakiwa kuwa Mungu wako. Mungu kuwa Mungu wako ni jambo ambalo wewe mwenyewe lazima ulihitaji, maana Mungu halazimishi. Niona mahali pengine anasema kwamba, anasema wala msiwe na miungu mingine. Yaani mtu anaweza kaamua yeye mwenyewe akawa na miungu mingine na asiwe na Mungu. Tunaelewa? Tunafahamu? Anasema hivyo kwamba tusiwe na miungu mingine. Tusiwe na miungu mingine. Mtu anaweza kuwa na miungu mingine na asiwe na Mungu. Asiwe na Mungu. Ndio maana ni muhimu kufahamu kwamba ni swala ambalo wewe mwenyewe unatakiwa ulifanyie kazi. Wewe mwenyewe uchague kufanya hivyo. Angalia kitabu cha Kutoka sura 20 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 3. Kutoka sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo ni swala la mtu mwenyewe binafsi kumchagua Mungu kwamba awe Mungu wake. Unaweza ukawa na miungu mingine, yeye halazimishi, atakuacha. Na hilo ndilo tatizo ambalo linawapata watu wengi, hawajaamua maishani mwao kwamba Mungu awe Mungu wao. Sasa Mungu anakusaidiaje kama hujamfanya kuwa Mungu wako? Mungu huyu anakutiaje nguvu kama hajawa Mungu wako? Una miungu mingine. Huyu Mungu anakutoaje kwenye mateso kama huyu Mungu hujamfanya kuwa Mungu wako? Na Mungu awe Mungu wako, lazima umwamini Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimchagua Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe umeamua Mungu aliumba mbingu na nchi awe ndio Mungu wako. Amen. Na kwamba utamtumikia, utamtii, utaliishi neno lake, utampenda. Maana ndivyo anavyosema katika amri ile ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa roho yako yote. Huyu ni Mungu ambaye tunataka kumpenda si tu kwa maneno, lakini kwa maisha, ili awe Mungu wetu. Na yeye akiwa Mungu wetu, ndipo anaposema kwamba atatusaidia, atatutia nguvu, atatutoa kwenye mateso. Amen. Amen.
Ni jambo ambalo Mungu analihitaji kila aliye mwanadamu, kila aliyemuumba aamue katika maisha yake, achague Mungu awe Mungu wake. Sivyo walivyo watu wengi leo. Na hii ndiyo sababu ambayo inamfanya Mungu wakati mwingine awe mbali na sisi katika maisha yetu, kwa sababu ni watu ambao hatujaamua, hatujachagua Kristo Yesu awe Bwana na Mwokozi, ili Mungu awe Mungu wetu. Mungu asikie sauti yetu, Mungu asikie kulia kwetu kama jinsi ambavyo alisikia kilio cha wana wa Israeli. Huyu Mungu aweze kutusaidia pale ambapo tunalitia jina lake, maana anasema niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa usiyojua. Mungu anaitika ikiwa yeye ni Mungu wako. Wala usiwe na miungu mingine. Sasa wengine nafikiri tu kwamba ni swala tu la kuliita jina la Mungu. Ukimwita tu Mungu, Mungu atasikia, Mungu atakutendea, Mungu atajibu. Hapana, lazima kwanza ijulikane ya kuwa wewe ni mtu ambaye umeamua usiitumikie miungu, lakini Mungu aliumba mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wake Kristo, huyo awe ndio Mungu wako. Amen. Ukifanya hivyo, wewe unafanyika kuwa kondoo wake, kondoo wa malisho yake. Utaingia na kutoka nywani mwake, na tena uliapo atasikia sauti yako, uombapo atasikia maombi yako. Yeye ni Mungu, atakujibu. Yeye ni Mungu, atakutoa katika mateso. Yeye ni Mungu, atakutia nguvu, atakushika kwa mkono wake wa kuume katika jina la Yesu. Amen. Isaya 45 mstari wa 21 mpaka 22. Isaya sura ya 45 mstari wa 21 mpaka 22. Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana. Oh, samahani, ni 45. 45 mstari wa 21. Isaya 45 mstari wa 21 mpaka 22. Hubirini, toeni habari, naam, na wafanye mashauri pamoja. Ni nani aliyeonyesha haya tangu zamani za kale? Ni nani aliyehubiri hapo zamani? Si mimi Bwana? Wala hapana Mungu zaidi ya mimi, Mungu mwenye haki, Mwokozi, hapana mwingine zaidi ya mimi. Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia. Huyu ni Mungu wa dunia yote. Anataka watu wote wamwabudu, watu wote wamwamini, watu wote wamwendee, maana anasema mimi ni Mungu wako. Ni Mungu wako. Huyu ni Mungu wa wanadamu wote. Wote. Mungu anataka wanadamu wakipatwa na matatizo wamwendee yeye, wakutanapo na mateso wamwendee yeye, wanapohitaji msaada wamwendee yeye, wakihitaji nguvu iwayo yoyote ile, nguvu kinyume na maadui, nguvu kinyume na mapepo, nguvu kinyume na mateso, magonjwa, nguvu za giza, wachawi, hizo nguvu ziko kwake yeye. Mimi ni Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka wanadamu wote tumwendee, tumwabudu, tumtumikie, atuokoe. Niangalieni mimi mkaokolewe. Lakini watu hawamwangalii Mungu, wanaangalia mambo mengine, wanaangalia miungu mingine. Hawamwabudu Mungu huyu, wanaabudu miungu mingine. Hawamtumikii huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, wanatumikia miungu mingine. Hii ni shida. Hii ni shida. Ndio maana watu wengi wanateseka. Si kwamba Mungu hana majibu. Mungu anayo majibu. Anayo majibu kwa kila tatizo. Anayo majibu kwa magonjwa yetu. Anayo majibu kwa mateso tulio nayo. Lakini watu hawamwangalii Mungu ili waokolewe. Kila mwanadamu aliyeumbwa Mungu anataka amwendee. Ndio maana anasema kila goti litapigwa. Kila goti litapigwa mbele zake.
Kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana, kwa sababu anasema hakuna Mungu mwingine isipokuwa mimi. Niangalieni mimi mkaokolewe. Niangalieni mkaokolewe katika jina la Yesu. Enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa hiyo chanzo cha mateso na matatizo ambayo wanadamu wanakutana nayo ni kwa sababu watu hawataki kumwangalia Mungu. Na kama hawataki kumwangalia Mungu, Mungu hawezi kujihusisha na kuondoa mateso ya wanadamu. Mungu hawezi kujihusisha na matatizo ya watu ambao wamekwama magonjwa, wamekwama katika magonjwa, wamekwama kwenye matatizo, wamekwama kwenye mambo yao. Mungu ataacha, atanyamaza kimya, ataangalia watu hao kama hiyo miungu yao wanayoiamini itaweza kuwatoa kwenye shida walizonazo. Mungu atanyamaza kimya. Yeye anasema niangalieni mimi mkaokolewe. Niangalieni mimi mpate kuponywa. Niangalieni mimi mpate kufunguliwa. Niangalieni mimi mpate kufanikiwa. Niangalieni mimi ili niwape vilivyopungua katika jina la Yesu. Wanadamu bado wana mioyo migumu, wana shingo ngumu. Hawataki kumwangalia Mungu, hawataki kumsujudia, hawataki kumwabudu, hawataki kusikia neno lolote eti Mungu amesema. Mungu hakuna. Kila mtu anataka aziende njia zake, kila mtu aishi apendavyo. Haiwezekani. Haiwezekani kwa herufi kubwa, kwa sababu anasema sisi ni kondoo wa malisho yake, wanadamu, mimi ni Mungu wenu. Kama hatutakiri hivyo kwa hiari, kama hatutakiri hivyo kwa upendo, tutakiri maneno hayo kwa machozi katika jina la Yesu. Amen. Ndio. Huu ndio ukweli. Wako wachache ambao wanamwishia Mungu. Wako watu wanaompenda Mungu, wanamtumikia, wanamwishia, wanamheshimu. Wako wanadamu. Miongoni mwa wanadamu waliowaumba wako, japokuwa si wengi kama ninavyosema maandiko, sio wengi wanaokolewa, si wengi wateule, si wengi, ni wachache. Lakini hao wanaamua kwa maisha yao kumkimbilia Mungu. Mungu afanyike kuwa kimbilio. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wana hapa jinsi ambavyo mtunga Zaburi anasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Haleluya. Huyu ni mtunga Zaburi anasema hivyo kwamba kama kulikuwa na kumkimbilia, kama kuna kumkimbilia, si mwanadamu, si mtu mwenye fedha, si mtu aliye tajiri, si mtu aliyefanikiwa au mwenye elimu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Haleluya. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake ijapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake, hatutaogopa, maana Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Mtu anayeongea namna hii, huyu ni mtu anayemjua Mungu, na mtu wa namna hii atamuona Mungu katika maisha yake, maana anajitambulisha kwamba Mungu kwake ni kimbilio. Atakuwa ni mtu anayemkimbilia Mungu wakati wa mahitaji, wakati wa mateso, wakati anapohitaji msaada. Kwake yeye kimbilio ni Mungu. Watu wangapi wanamkimbilia Mungu? Wachache sana, wachache. Na ukitaka kujua kwamba watu wanaomkimbilia Mungu ni wachache, Hata katika makusanyiko ya Mungu, angalia makusanyiko ya watu wa Mungu, angalia hata wakati huu tulio nao hapa katika ibada, angalia. Ndipo unapojua kwamba ni wanadamu wachache sana wanaomfanya Mungu kuwa kimbilio. Wengi wanakimbilia kwingine, wanakimbilia mambo mengine, wanakimbilia miungu mingine. Ndio maana yake. Wanakimbilia kwa waganga, wanakimbilia kwa wanadamu, wanakimbilia huko. Wanaomkimbilia Mungu ni wachache sana. Daudi alikuwa ni mfalme mwenye nguvu, mwenye jeshi lililokuwa na nguvu, ambaye alipigana vita vingi sana na hakuwahi kushindwa. Maana Bwana alimpa kushinda kila alikokwenda katika vita. Alikuwa na majeshi mengi, lakini Daudi alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa na Mungu. Ndio maana anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Maana ni kwamba katika mazito yoyote, katika matatizo yoyote, vita yoyote ambayo ilikuwa inakuja kwa Daudi, anasema Mungu alikuwa kimbilio na msaada tele. Tujihoji sisi leo, tunapokuwa na shida tunamkimbilia nani? Na ukitaka kujua kwamba hichi ni kizazi ambacho hakimkimbilii Mungu, hakimtumaini Mungu, hata ukiwaambia watu kuomba hawaombi. Majibu hapo unayaona moja kwa moja. Hata ukisema kwamba kuna maombi, njoni tuombe, msaada wetu unatoka kwa Mungu, sisi hatuna tumaini lingine, tumkimbilie Mungu, njoni. Hakuna mtu anayekuelewa, kila mtu anashika njia yake. Wewe unafikiri kizazi kama hicho, kwa nini Mungu asiachilie vipigo na mambo mabaya yatakayowashikisha adabu wanadamu, wajue kwamba wamekimbilia fedha, wamekimbilia si wapi, wamekimbilia wanadamu, huko hakuna msaada. Mungu anataka tukiri kwamba msaada uko kwake. Mungu anataka tukiri kwamba sisi ni kondoo zake, ametuumba, yeye ni Mungu wetu, msaada wetu watoka kwake. Tukiliacha hilo, ndugu zangu, ni vigumu kupona, ni vigumu sana sana sana. Turudi tena pale katika Isaya sura ile ya 41 mstari ule wa 10 mpaka mstari wa 13. Isaya 41 mstari wa 10 mpaka mstari ule wa 13. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona jinsi ambavyo Mungu anavyozungumza juu ya watu wanaomkimbilia, juu ya watu wanaomtumaini, juu ya watu wanaomwangalia. Mungu anafahamu ya kwamba kuna vita. Mungu anajua kuwa kuna watu wanaopigana na wewe.
Anaelewa jinsi ambavyo wako watu wanaoshindana na wewe, na yeye anazungumza waziwazi hapa kwamba usifadhaike, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyetuumba, Mungu aliyekuumba anajua mwanadamu ya kuwa mwanadamu unapita katika changamoto mbalimbali. Anajua kwamba mwanadamu yako mambo ambayo yanashindana na wewe. Anajua kwamba tunahitaji msaada. Hakutupatie kila kitu, bado tutahitaji msaada kutoka kwake, bado tutakuwa na mahitaji mbalimbali kutoka kwake. Yatupasa kurudi kwake tena na tena na tena pasipo kuchoka. Ndio maana akasema, niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua, kwa sababu anajua tunahitaji kumwita kwa ajili ya mambo mbalimbali. Tunahitaji kuomba kwa ajili ya mambo mbalimbali. Tunamhitaji Mungu wakati wote kwa ajili ya mambo ya kwetu mbalimbali katika jina la Yesu. Namna yoyote ile ya kujitenga mbali na yeye na kuwa mbali na yeye na kuambia kushindwa, utashindwa tu. Utashindwa katika mambo mengi, utaanguka, alafu utaanza kunungunika, haitasaidia. Utakuwa kama mtu usiyejua lolote na hujui kwamba uende wapi. Utaanza kupapasa papasa na kuendea wanadamu na kuwalilia wanadamu ndio matokeo yake, oh, unajua yani huyu hasaidii watu, hasaidii watu. Nani amekuambia kuna mtu wa kusaidia watu? Yuko Mungu anayesaidia watu. Yuko Mungu anasaidia watu. Huko ni kuwa na miungu mingine, unaanza kuwageuza wanadamu wenzako kwamba ni Mungu, unaanza kulaumu na unaanza kukaa kwenye magenge ya watu, unaanza kulaumu watu, yani huyu, yani hanisaidii. Huyo ndiye alikuumba, ndiye alikuleta duniani. Kama ni lawama, peleka kwa yeye aliyekuleta duniani. Je, ulimwendea? Ulimuomba? Ulimwambia kusaidie? Huko ni kukosa akili za kiroho. Amen. Huko ni kukosa akili za nini? Za kiroho. Mtu ambaye ana ufahamu wa kiroho huwezi kwenda kumlilia mwanadamu. Yuko kumlilia ambaye anasema nimeyaona machozi yako, na yajua maumivu yako, najua matatizo yako. Sasa mimi nitakusaidia, nitakusaidia katika jina la Yesu. Wewe unaenda kumlilia mwanadamu machozi yako, anakuangalia tu kwamba huyu jamaa vipi bwana? Wewe vipi? Unakuja kuniombaomba mimi, kwani mimi ni nani? Alafu akitoka hapo anaanza kuwaelezea watu wengine. Ah, watu wengine bwana, si warudi vijijini? Ha? Kwani uliua? Si urudi kwenu? Ana haki ya kukwambia hivyo kwa sababu yeye hana wajibu wa kukusaidia wewe. Yeye si aliyekuumba. Mwendee aliyekuumba, mwombe Mungu wako aliyekuumba. Liko jina la Yesu. Yeye akasema, njoni kwangu enyi nyote msumbukao, nami nitawapumzisha. Njoni kwangu, njoni kwangu. Kama yuko anayetuita tumwendee, kwa nini umwendei huyo? Yeye tunamwendea masaa 24, yuko wazi, anasikia. Amen. Anasema sikio lake si zito hata asisikie. Kwa nini umwendei mwanadamu? Alafu unaanza kumwendea mwanadamu wenzio, unamgeuza huyo kuwa Mungu. Mwanadamu sio Mungu, wala Mungu sio mwanadamu. Mwanadamu sio Mungu, wala Mungu sio mwanadamu. Kwa hiyo hapo inakuwa tu ni shida, ni shida za kiroho ambazo zimetupata sisi kizazi hichi ambacho tunaishi sasa hivi. Hatujui kwamba wa kumwendea ni Mungu, wa kumtwika fadhaa zetu ni Mungu. Yeye anatuita kondoo zake, yeye anatuita watu wake, na tena ametuambia tumwite. Amesema hajasema? Shida iko wapi mwanadamu? Shida iko wapi?
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari ule wa 7. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, maana yeye anajishughulisha sio kidogo, anajishughulisha sana na nini? Na nini? Anajishughulisha sana na mambo yako. Hiyo biashara yako unayoifanya, Mungu anajishughulisha nayo sana, lakini wewe hutaki kumwita. Wewe hutaki kumtambua kwamba yeye ndio Mungu ambaye amesema usiogope, amesema atakushika kwa mkono wako kuume, amesema atakutia nguvu, amesema atakusaidia, amesema atakutoa kwenye mateso. Mwite yeye, mweleze yuko Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Zaburi ya 62 mstari wa 7 mpaka wa 8. Zaburi ya 62 mstari wa 7 mpaka mstari wa 8. Kwa Mungu wokovu wangu na utukufu wangu, mwamba wa nguvu zangu na kimbilio langu ni kwa Mungu. Tuka Zaburi yule. Wokovu wangu, utukufu wangu, mwamba wa nguvu zangu na kimbilio langu ni kwa Mungu. Enyi watu, mtumainini siku zote. Enyi wanadamu, mtumainini huyo siku zote. Ifunueni mioyo yenu mbele zake. Una mambo ndani ya moyo wako, una maumivu ndani ya moyo wako, ndani kuna kulia, ndani kuna kupungukiwa ndani ya moyo wako. Anasema ufunue moyo wako, achilia mambo yako, ndio maana yake. Mweleze ndani ya moyo wako, ufunua moyo wako mbele zake, sio mbele za wanadamu. Hao watachukua tu hizo habari, wataanza kuzipeleka kwa watu wengine. Lakini Mungu wako ukimweleza yeye, yeye atakusaidia, wala yeye hata kusema wala hata kusengenya. Yeye ni Mungu wako aliyekuumba wewe, ni kondoo wake wa makimbilio yake, ni kondoo wa malisho yake. Atakusaidia, atakutoa kwenye mateso, atakusaidia huyo Mungu. Amen. Enyi watu, mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiyo kimbilio letu. Haleluya, haleluya. Mkimbilie Mungu leo. Nasema mkimbilie Bwana leo, mkimbilie Bwana leo. Ulikuwa umewakimbilia wanadamu, umewakimbilia watu, umewakimbilia ndugu zako, umewakimbilia kina nani. Leo mkimbilie Bwana, leo mkimbilie Bwana. Una mateso ambayo yameshindikana, una matatizo ambayo umewasimulia wanadamu hawajakusaidia, umewaeleza ukajieleza, ukaanza kuwalaumu watu. Wewe hao unaowalaumu ni wanadamu tu kama wewe mwenyewe, hawana kitu hao, hawana moyo hao wa kusaidia kama Mungu. Anayesaidia ni Mungu peke yake. Msaada wetu watoka kwa Bwana. Msaada wako unatoka kwa Bwana. Amen. Mwanadamu ili akusaidie wewe ni mpaka na yeye mwenyewe kwanza apate. Sawa si sawa? Mpaka kwanza yeye apate, na akipata sasa inategemea kama ana moyo wa kuchukua kile alichopata akusaidie wewe, kama ana moyo wa kile alicho nacho kukugaie na wewe. Sasa yeye amepata wapi? Wewe nenda kule kule moja kwa moja alikopata yeye. Unaweza ukapata zaidi yake, unaweza ukapewa zaidi yake, unaweza kupewa zaidi yake, maana yeye anamsaidia kila mwendeaye. Amen, amen. Kama huyu unamwendea kwa sababu ana fedha na unataka katika zile alizonazo akusaidie na wewe, kwa nini wewe usimwendee yeye ambaye amesema fedha na dhahabu ni mali yangu, fedha na dhahabu ni mali yangu? Mwendee huyo, anazo tele, atakupa na wewe katika jina la Yesu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Mungu kwetu sisi ni kimbilio, maana yeye ni Mungu wako. Je, Mungu ni Mungu wako? Jioni ya leo tunataka tuombe.
Yeye asiyekuwa na nguvu atiwe nguvu. Yeye aliyekuwa katika mateso aweze kutolewa katika hayo mateso. Yeye anayehitaji msaada jioni ya leo upate msaada huo kutoka kwa Bwana. Weka moyo wako wazi mbele zake. Amen. Funua moyo wako leo, uwe wazi mbele za Bwana. Funua moyo wako. Funua moyo wako. Na je, utakapofunua moyo wako mbele zake, huo moyo ni safi mbele za Bwana? Uko safi? Maana unafunua. Unajua unapofunua kila kitu kinakuwa wazi. Kila kitu kinaonekana. Tena ni Mungu ambaye Biblia inasema kwamba ni Mungu aichunguzaye mioyo ya wanadamu. Mungu aichunguzaye mioyo ya wanadamu. Je, neno linasema kwamba kama unamkimbilia yeye, funua moyo wako mbele zake, ataona nini? Ataona utauwa na usafi ulio nao, au atakutana na vitu vingine? Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana. Neno linasema hivyo. Mioyo yetu na iwe safi tunapomwendea Mungu. Maana tunapaswa kufunua mioyo yetu, tumshirikishe Bwana yote na aone yeye mwenyewe yote ndani ya moyo wetu, ndani ya mioyo yetu. Mungu aone, aone. Yeye yuradhi kusaidia, anapenda kusaidia, anatualika atusaidie, anatuita atusaidie, atatutia nguvu, atatuponya, atatutoa katika mateso. Leo mkimbilie Bwana Yesu jioni ya leo. Jioni ya leo mkimbilie Yesu. Jioni ya leo mwendee Yesu upate msaada kwake. Mkimbilie Bwana akutie nguvu. Mkimbilie Bwana akusaidie. Jioni ya leo amelileta neno hili kwa kusudi kabisa kwamba wanadamu tumwendee, wanadamu tumtambue, wanadamu turudi kwa Bwana tuweze kupata msaada kwake. Turudi kwa Bwana aturehemu. Turudi kwa Bwana atusamehe na dhambi zetu. Turudi kwa Bwana aisafishe mioyo yetu. Heri mwenye moyo safi. Na tumeambiwa kwamba tuifunue mioyo yetu mbele zake. Mahali pale ulipo, simama juu, simama juu. Simama juu. Ni wakati ambao tunakwenda kuifunua mioyo yetu mbele zake ili tumshirikishe, tumuombe, tumweleze, tuliitie jina lake, tupate kupewa msaada, au ikiwa ni nguvu, au ikiwa kutolewa katika mateso, chochote kile. Kama jinsi ambavyo Bwana alishuka wakati wa wana Israeli, aliposikia kilio chao, akaona machozi yao, akasema nimeshuka kuokoa wana wa Israeli. Bwana atashuka mahali hapa siku ya leo kuja kutuokoa na kututoa katika vifungo tulivyo navyo katika jina la Yesu. Amen. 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 Kutoka kwake. Wewe ambaye jioni ya leo unataka kukabidhi moyo wako mbele za Kristo, yeye atafanyika kuwa Mungu wako. Yeye atakusaidia. Yeye atakutoa kwenye mateso. Atakushika kwa mkono wako kuume. Atakutia nguvu. Anasema usiogope. Yeye ni Mungu wako aliyekuumba. Unataka hivyo jioni ya leo kukabidhi moyo wako namna hiyo, Mungu huyu awe ni Mungu wako? Nyosha mkono, nataka nikuombee wewe. Nyosha mkono. Nyosha mkono wako, usiogope, nyosha mkono wako. Hapo baada ya hapo sogea hapa mbele, nataka kuomba. Fuatisha maneno haya pamoja nami tunapokuwa tunaomba. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimeliamini, nami nimeamini, na jioni ya leo ninaamua na uweka moyo wangu wazi mbele zako, mikononi mwako. Bwana Yesu, unisaidie, unisafishe, moyo wangu uwe safi, maana umesema heri wenye moyo safi, hao watamwona Mungu. Nami ninapenda kumwona Mungu, maisha yangu yamuone Mungu, nafsi yangu, roho yangu imuone Mungu. Hata baada ya maisha haya, hata baada ya maisha haya nimuone Mungu, nimuone Mungu.
Bwana Yesu, nisafishe, safisha moyo wangu, nisamehe dhambi zangu. Ninakusihi kwa damu yako nitakase, nitakase maovu yangu yote na dhambi zangu zote nilizozitenda. Unirehemu, ninakuomba Bwana Yesu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa wewe uwe Mungu wangu na mimi niwe kondoo wako, kondoo wa malisho yako. Asante Bwana Yesu, nami ninaamini, ninaamini kuanzia sasa wewe ni Mungu wangu, mimi ni kondoo wako wa malisho yako, katika jina lako Yesu, amen. Amen. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu wa rehema, ninaomba kwa ajili ya watu wako hawa ambao Bwana umekuja wakiifunua mioyo yao mbele zako, ili Baba upate kuwasafisha, upate kuwarehemu. Zaidi ya yote Mungu, uweze kuona yale wanayoyahitaji. Watu wako wafanyike kuwa kondoo wako wa malisho yako, wewe uwe Mungu wao. Asante Baba kwa sababu wameliamini neno hili nao wamelipokea kwa moyo wa shukrani, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Amen. Makofi kwa Yesu. Tukaketi. Tukaketi. Bwana, kwa jina la Yesu. Haraka, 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 haraka. Haraka, achia. Achia haraka. Achia watu wa haraka. Achia watu wa Mungu. Achia watu wake Mungu. Asante Baba. Katika jina la Yesu. Uwepo wa Mungu umeshuka mahali hapa. Kuna uwepo wa Bwana usiokuwa kawaida humu ndani kwa jina la Yesu. Kuna uwepo wake Bwana usiokuwa kawaida. Watu wafunguliwe kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Wachieni watu hawa. Vifungo vya kila namna, vifungo vya kila namna ambavyo viko ndani watu hao, vifungo hivyo viharibike leo, viharibike, viharibike, viharibike. Nani pepo? Viharibike, viharibike. Moto, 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 moto shuke hapa, moto shuke hapa, moto shuke hapa, moto shuke hapa kwa jina la Yesu. Kondoo wa malisho yake, kondoo wa malisho yake, achia, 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 achia. Kondoo wa malisho yake, kondoo wa malisho yake, acheni, achia, achia kwa jina la Yesu. Asante Baba, asante Bwana, asante Roho, asante Roho. Maana umesema wale wanaowatesa na kuwafadhaisha watafadhaishwa wenyewe, watafadhaishwa wenyewe, watafadhaishwa wenyewe kwa jina la Yesu, watafadhaishwa wenyewe. Tunaharibu kila kitu. Moto, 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 fire! Chia watu hao, chia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Achia haraka, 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 haraka. Moto uteketeze kila kitu kilichoko mahali hapa. Hawa ni watu wako Bwana, kondoo wako wa malisho yako. Kwa jina la Yesu, vifungo walivyokuwa navyo, Mungu wasaidie. Bwana watetee, watetee, wafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Au shangilie Bwana, imekuwa makofi, makofi. Bwana ametenda, Mungu wetu amejidhihirisha, yeye amelithibitisha neno lake. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Haleluya. Asante Baba.